Na tuelekee huko mkoani Arusha ambapo madiwani wa jiji la Arusha wamemchagua diwani Viola Likindikoki kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuwa naibu meya wa jiji hilo kwa kipindi cha pili baada ya kupata kura 29 kati ya kura 32 zilizopigwa. Kura hiyo imepigwa baada ya muda wa naibu meya kukaa madarakani kumalizika kwa mujibu wa taratibu, ambapo pia wameunda kamati zitakazosimamia shughuli za maendeleo katika sekta mbalimbali jijini humo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Cha baraza la madiwani ambapo pamoja na ajenda mbalimbali za maendeleo pia wameweza kufanya uchaguzi na kumpata naibu meya Viola Likindikoki. Mara baada ya baraza kupitia ajenda mbalimbali, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji hilo Athmani Kihamia akatangaza majina ya wagombea pamoja na kutoa mwongozo wa uchaguzi wa kumpata naibu meya.
Kwa hiyo sasa, mwenyekiti, ni kwamba wangepewa kila mtu dakika 5, itakuwa rahisi kwa sababu kila mtu dakika kadhaa aweze kujieleza kidogo kabla ya zoezi zima la uchaguzi.
Kisha wagombea wakapata wasaa wa kujinadi.
Zaidi nafasi hii ni kumsaidia mstahiki meya pale ambapo hayupo, unakuwa meya wa jiji.
Naomba kura za wajumbe zile zinazojaliwa Mwenyezi Mungu.
Mara baada ya wajumbe kupiga kura, mkurugenzi akamtangaza mshindi Viola Likindikoki aliyepata kura 29 kati ya 32 zilizopigwa, ambapo mgombea mwenzake alipata kura 3.
Mheshimiwa Tojo amepata kura 3. Mheshimiwa Likindikoki amepata kura 29. Kwa tafsiri ya kifungu cha 10 sehemu ya 3, namtangaza sasa rasmi Mheshimiwa Likindikoki kuwa naibu meya wa jiji la Arusha kwa kipindi cha mwaka 2017-18.
Naibu meya aliyeshinda Viola Likindikoki amesema atashirikiana na madiwani wote kutatua kero za wananchi bila kujali itikadi za vyama, huku mgombea aliyeshindwa akishukuru ushirikiano ulioonyeshwa na madiwani wenzake wa baraza hilo.
Ninasema asante, kazi ni moja tu, kuisimamia halmashauri bega kwa bega na mstahiki meya kuhakikisha tunasimamia halmashauri kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.